Zaburi 27 mstari wa 14, Biblia inasema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga moyo konde, usijali kuhusu maumivu. Kitendo cha kuhisi maumivu, unaondoa ujasiri na uwezo wako binafsi wa kufanya maamuzi. Ukiamua kuvumilia katika hali yoyote, unaweza ukashinda, kwa sababu hata kipindi cha shida hakiwezi kudumu wakati wote. Kuna wakati utapitia shida, lakini kuna wakati kitakuja kipindi cha raha, kipindi ambacho kitakufariji kwenye wakati wote mgumu ambao uliowahi kupitia. Ukipiga moyo konde, usijali maumivu. Tuyazoee maumivu, tuzoee changamoto tunazopitia. Tutafika tukiwa na furaha pamoja na amani ya Bwana ikitawala ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kutia moyo ndugu yangu, kama Yesu alizungumza na wanafunzi wake akawaambia, duniani mnayo dhiki, na watia moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi na wewe tunaweza kuushinda ulimwengu. Isifike hatua tukanyanyua mikono juu ya kwamba tumeshindwa, hatuwezi. Ifike hatua tujitie nguvu kwenye yale yote magumu tunayoyapitia, na tuonyeshe tabasamu na ujasiri. Kitu chochote hakiwezi kutuzuia, kutuharibia mwendo. Tutakaza mwendo kwenye mazingira yoyote mpaka tufike kule ambako tunakostahili kufika. Bwana Yesu asifiwe. Piga moyo konde, stahimili yote yale magumu unayoyapitia. Mungu yuko pamoja na wewe, hatuweza kukuacha. Yesu aliushinda ulimwengu, na sisi tunajipa moyo, tutaushinda ulimwengu. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia.